Be a Christian who comes here all the time asking for forgiveness every day. I'm a sinner. That means I'm a sinner. Jamani, tunasikilizana?
Listening.
Kila siku ile ile zambi unaomba msamaha.
Every day, that same sin, you ask forgiveness.
Ndio Wakristo ambao tuko nao hivi.
These are the kind of Christian that we have. May the Lord help.
Twende kwanza tutengeneze kwanza.
Let's go.
Kabla tujaanza ibada twende kwanza tutengeneze.
Let's go
Tutengeneza nini?
confess. What are you going to confess? The same thing.
Inamaanisha kwamba tunakuja kwenye ibada kama vile watenda dhambi. We are sinners.
That means we come to church like sinners all the time.
Tumalizie andiko la mwisho. Twende Yohana 3 ndugu.
Let's go John 3.
Yohana wa kwanza.
John 4, John 1st, verse 3. Chapter 3.
Yohana wa kwanza 7. First John 3:7.
3.
3:7 tunaanza kusaba.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki ana haki kama yeye alivyo na haki.
Mtu asifanye nini?
Asiwadanganye.
Mtu asiwadanganye.
Don't let anyone deceive you.
Keep reading there.
Dear children, don't let anyone deceive you.
Usiache mtu akudanganye na wewe peke usijidanganye wewe peke.
Don't deceive yourself.
Inasema nini?
Tunaendelea nani? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
Jamani tuko pale. Atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi. Kwa kuwa
Na ngoja ndugu. Kila Jumapili ile ile dhambi tena ndo tunaomba tena.
Every Sunday, the same sin we did, we ask for forgiveness about it.
Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Tukitoka hapa kwenda nyumbani, Bwana tena nisamehe. Wewe ni nani hapo?
Wa Ibilisi.
Wewe ni mtenda dhambi. Mtu asikudanganye. Soma tena ndugu, soma tena ndugu. Haya sio maneno yangu.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. When you sin, you are of the devil. Mtu asiwadanganye. Na ndio maana hapa tukaambiliwa hivi.
And that's why we were told, the last days,
Siku za mwisho watu watajitafutia walimu ambao watawaambia maneno gani?
People will search
ya kuwafurahisha.
Pastors and preachers.
Watakimbia injili ya ukweli.
They'll run away from the true teaching.
Sasa, hapa Roho Mtakatifu anatuambia mtu asifanye nini?
The Holy Spirit tells us.
Asikudanganye, atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi.
That's right.
Ibilisi atakudai.
The devil will claim you.
Tuwe na woga.
Let's have fear.
Don't take this lightly.
Don't take this lightly.
Many people are already dying thinking they are going to heaven.
Watu wengi wameshakufa wamezania kwamba wanaenda mbinguni.
Ndio maana Ibilisi ameleta madini.
And that's why the devil has brought religions.
Ndio maana tunakuwa watenda dhambi wa asili.
We are sinners of every day.
Unajua asili?
Natural sinners.
Unajua asili?
Yes. Natural sin.
Kwetu mwanamke akiolewa tunaendaka kufanya hivyo, ni system. Hauwezi ukaibadilisha.
You can't change it.
Ni asili, tutaenda kuboya. Ni asili wameweka tayari. Na sisi tusipokuwa na woga wa Mwenyezi Mungu, tutajikuta tuko watenda dhambi wa asili.
If we don't have the fear of God, We will be natural sinners.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
Ni wa Ibilisi.
For whoever who sins is of the devil.
Wale ambao tulikuwa nao jana.
Those that we had
Ndio maana Yeshua Ibilisi alikuta iko anafanya nini?
with yesterday. That's why Joshua was being accused by the devil.
Anamchongea. Iko nafanya hivi, iko nafanya hivi.
He was doing this. He was doing this.
Maana alijikuta ana nguo za uchafu.
Because he had the filthy clothes on.
Na sisi tusipokamata hatua hapa ya kusema hapana, hiki ambacho ninachokifanya ni cha Ibilisi na kataa.
If we don't take a step and say no, this what I'm doing right here, it is of the devil. I say no.
Ngoja.
Let me change.
Ngoja.
Let me take a step.
Nifanye hatua.
Let me take a step.
Ndio maana Roho Mtakatifu akasema kwamba acha uasi wako, murudilie Bwana.
And that's why the Holy Ghost said, Let leave your
Ambaye alikutoa katika mikono ya Ibilisi, anakupeleka katika nchi ya ahadi.
Go back to your Lord that brought you out of the hands of the devil. He's taking you to the promised land.
Umfuate sasa, follow him.
Now follow him.
You do sin, you are of the devil automatically.
Ukitenda zambi, wewe ni ibilisi.
No doubt about that.
No excuse.
Zambi sio kitu cha kuchezea wala cha kupigia mikono hivi.
A sin is not something to joke with.
Ni ugonjwa, it is sickness.
It's a sickness.
We should be afraid. COVID ni ukimwi.
It is a sickness, sin.
Tunaenda kumakazi, wakikwambia muko COVID humu unafanya nini? Si unaweka mask? Ndugu. Si unaweka mask? Hata kukazi ukienda kufanya kazi, mama machine wanakupatia ma gloves, maga.
Even when you go to work on machines, they give you gloves.
Jilinde wewe peke. Sasa dhambi ni mbaya sana.
A sin is very wrong.
Mungu angelikufungua macho
If God opened your eyes
uone gisi dhambi inavyokufanya mbele za Mwenyezi Mungu, ungelikuwa unaogopa Mwenyezi Mungu.
and see how the sin do to you, you would have been afraid of God, having fear before God.
Saa zingine naangaliaga watu mkanisa wako making a joke in the house of God. You think this is a place to joke? This is the house of God. Behave yourself. Unaimbia Mwenyezi Mungu na mizaa. Mungu angelikufungua macho uone.